Mauaji yanayofanyika hayavumiliki. Mauaji yanayofanyika Palestina hayavumiliki katika level yoyote ile, iwe anayofanyiwa ni kabila yako, iwe ni mtu wa kawaida, awe ni mtu wa dini yako au si wa dini yako, lakini huwezi ukaamini. Na hawa ni watu madhalimu. Mwaka 1948 Wayahudi kwa msaada na matakwa ya Waingereza walivamia dola ya Palestina na kutangaza dola yao ya Israeli. Katika uvamizi huo waliwaua Palestina zaidi ya 15,000 na malaki wakawatimua, baadhi yao wakawatia gerezani. Wale waliowatimua walikimbilia Jordan, Magharibi, Gaza na katika miji mingine. Mwaka 1967 Israel wakitumia majeshi ya taifa wakaivamia Gaza, na toka wakati huo wamefanya mashambulizi mengi wakipora ardhi na kufanya mauaji na unyama mkubwa dhidi ya Wapalestina. Katika moja ya mashambulizi hayo mwaka 2014 walifanya mauaji makubwa ya Wapalestina zaidi ya 4,000, wakiwa watoto, wanawake na vikongwe. Ni ukweli usiopingika kuwa tangu Waingereza walipoanzisha taifa haramu la Israel nchini Palestina mwaka 1948, Wapalestina wanadhulumiwa na kuteseka kwa kiasi kikubwa mno. Matokeo hayo yamepelekea hata kitendo tu cha Wapalestina kutoka majumbani mwao kwenda kutafuta riziki na kurudi salama ni jambo la kubahatisha sana. Wasiwasi na maudhi ndiyo maisha wanayoishi Palestina na kukabiliana nayo toka mwaka 1948. Kwa miongo mingi wameuawa na baadhi ya familia zao kuparaganyika na nyingine kupotea kabisa. Miongoni mwa mauaji ya kutisha dhidi yao ni yale ya Deir Yassin, ambayo watu wasiokuwa na hatia, wanaume, wanawake na watoto, walichinjwa kikatili kama kuku na Mazayuni. Ikumbukwe kuwa Wapalestina kwa miaka mingi sasa wamewekewa vikwazo vya kuingiza na kumiliki silaha za kujilinda na kujitetea. Kwa hakika unyama wanaofanyiwa Palestina wana haki ya kujilipiza kisasi. Mashambulizi ya kulipiza kisasi yaliyofanywa na Palestina dhidi ya Israeli hayawezi kuleta ufumbuzi wa kudumu katika muktadha wa sasa, lakini kielelezo halisi cha hisia za wanaokandamizwa. Yanawakilisha uchungu, fadhaa na kukataa kunyamazishwa na Mazayuni na washirika wao. Hata hivyo, tukio hilo limeonyesha umuhimu wa kujitetea. Kumekuwa na simulizi za muda mrefu kwamba kinyago hiki cha Kizayuni ni nguvu isiyoshindikana, lakini kundi la wapiganaji waliodhamiria wameweza kutikisa misingi ya dola ya Kiyahudi ya Israel na kuilazimisha kutangaza vita dhidi ya watu ambao hawana dola, hawana uongozi mmoja wala jeshi rasmi. Lakini baya zaidi, kutangaza vita dhidi ya raia wa kawaida wakiwemo watoto, wanawake, wazee na wagonjwa.